Mimi naitwa Rose Ruben. Rose Ruben ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, TAMWA. Nimefurahi sana kuona asubuhi ya leo ambako tumewaita ili tuweze kuzungumza kidogo kuhusiana na masuala ya wanawake tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu. Tamko tunalolitoa leo ni kwamba wakati macho na masikio ya Tanzania yakisubiri kwa hamu Oktoba 28 ambayo ni siku ya uchaguzi mkuu nchini, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, Shirika la Wanawake katika Sheria na Maendeleo Barani Afrika WiLDAF, pamoja na Global Peace Foundation GPF inavitaka na inavikumbusha umuhimu wa ushiriki wa wanawake kutoa mapendekezo inavikumbusha vyama vya siasa kutoa mapendekezo ya wanawake kushiriki zaidi katika uchaguzi. Uchaguzi mkuu unafanyika wakati ambapo kati ya wagombea 16 waliochukua fomu kugombea urais wapo wanawake wawili mpaka sasa ambao ni Queen Cuthbert Sendinga wa chama cha ADC na Cecilia Agustino wa Demokrasia Makini walioteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi huo. Kadhalika wako wanawake watano wanaowania umakamu wa rais katika mchakato huu wa uchaguzi. Wakati macho na masikio ya Watanzania yakisubiri kwa hamu Oktoba 28 ambayo ni siku ya uchaguzi mkuu nchini, Chama cha Wanawake Wanahabari Tanzania TAMWA, Shirika la Wanawake katika Sheria na Maendeleo Barani Afrika WiLDAF, pamoja na Global Peace Foundation GPF inavitaka na inakumbusha vyama vya siasa umuhimu wa ushiriki wa wanawake na wadau wengine wa uchaguzi kuondoa changamoto zote zinazochangia ushiriki duni wa wanawake katika siasa. Kati ya wagombea 16 waliochukua fomu kugombea urais wapo wanawake wawili mpaka sasa ambao ni Queen Cuthbert Sendinga wa chama cha ADC na Cecilia Agustino wa Demokrasia Makini walioteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi ya uchaguzi katika uchaguzi huo. Kadhalika wapo wanawake watano wanaowania umakamu wa rais katika uchaguzi huu. Katika hili tunapenda kutoa rai kwa wanawake wenzetu kukataa kabisa kudhalilishwa na kuto kujihusisha na vitendo vya rushwa ya kifedha au ya ngono. Na pia tunashauri jumuiya za wanawake ndani ya vyama vya siasa kuvunja ukimya na kuhakikisha hoja za rushwa katika siasa zinazungumzwa katika kila vikao vya jumuiya au vikao vingine muhimu ndani ya vyama vya siasa. Tunavikumbusha vyama vya siasa kuendelea kutoa mafunzo ya kuwajengea wanawake ambao hawakupata nafasi mwaka huu ili wapate kusimama na kugombea chaguzi zijazo ndani ya vyama vyao, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kadhalika, tunapenda kuwaasa wanawake kuepuka kugawanywa na zile kauli ya kuwa hawapendani. Badala yake waendelee kushirikiana na kupeana fursa mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na masuala ya kijamii. Tungependa kumalizia kwa kusisitiza kauli zilizotolewa na Rais, viongozi wa vyama mbalimbali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru, haki na wa amani. Tunawakumbusha wagombea wote kuhakikisha kuwa hawatoi kauli zozote za uvunjifu wa amani, kuchochea vurugu, kuwagawanya watu kwa dini au kwa makabila yao, au matusi na udhalilishaji wa kijinsia kwa wagombea wengine. Wakati huo huo, TAMWA, WiLDAF na GPF inaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuendelea kuhimiza uchaguzi huru, wa haki na usawa na kutengeneza mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ubariki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.